Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama leo ushauri utaenda kwa wanawake wa aina mbili. Wanawake wa mwanzo ambao wapo kwenye mahusiano au wameolewa, wasipate kuburuzwa. Mada yetu inasema kuwa na msimamo katika mahusiano, au unaweza ukasema anayekupenda mpende, asiyekupenda achana naye. Lakini nukta ya pili ni ushauri juu ya banat, ya wanawake ambao bado pete zao hazijafunguliwa, na wao ni waeleze yale maneno yanayosema la tafudha alkhatima illa bihaqihi, isifunguliwe pete isipokuwa kwa haki yake, kwamba wajitunze usichana wao, kwamba wao ni abkar, ni bikrun, watunze sana usichana wao, na nitawaambia kwa sababu gani. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesisitiza watu kuingia ndani ya ndoa, na akasema annikahu an sunnati, ndoa ni mwendo wangu, faman raghiba an sunnati falaisa minni, na sopenda ndoa si katika mimi. Kuna baadhi ya wanawake kwa kweli wanaishi kwa mateso mengi na madhila mengi wanaofanyiwa na waume zao. Unamkuta mwanamke ameishi na mwanamume miaka tele, miaka mingi, amezalishwa watoto wengi. Alafu mwanamke huyu anaishi au mwanaume huyu anaanza kuishi na mwanamke wa haramu au anaoa hasa, lakini baada ya kuoa anamtelekeza yule mke wake pamoja na watoto, hawafanyii khidma yoyote, hamtunzii watoto. Lakini mbali ya kutokumtunzia watoto, mara nyingine anazungumza maneno ya kufuru, kusema hata hao watoto sio damu yangu, katafute baba zao. Haya si maneno mazuri. Unakuta wanawake wengi wanajua kuachwa kunauma. Mapenzi yalivyo ni huku na huku, sio nikupende mimi tu, tupendane wote, mimi nikupende na wewe unipende. Mapenzi yanahitaji mashirikiano tena ya kweli. Mtu akikupenda unajua, na mtu asiyokupenda unamjua. Unajua wanawake wengi wanapenda kwa kiasi kikubwa sana, na hauna haja ya kunyanyasika katika mahusiano, na unapaswa mtu ambaye hakupendi basi na wewe huna budi kutokumpenda. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yatakusababisha umsahau kabisa kabisa, kwa sababu mahusiano ni jambo jema, lakini ukiyachukulia vibaya yanaweza yakawa ndo sababu ya kukupeleka kaburini. Kuna watu wengi wamepata presha za kushuka, presha za kupanda sababu ya mapenzi. Wanadhukuru mahusiano kwamba yanaumiza, lakini wallahi ni kweli yanaumiza, ila yatazidi kukuumiza kama unataka kuumizwa. Usikubali mtu akaichezea furaha yako, usikubali hata kidogo. Mfano, mwanamke vile anavyopenda, anapenda kukashifiwa na mtu mmoja, anapenda kutolewa nguo na mtu mmoja na akampenda, lakini ghafla yule mtu akikengeuka, basi mwanamke hapendi tena mwanaume mwingine tena, husema mimi siolewi tena, na akawapa wanaume wote hukumu mbaya kama mume wake wa zamani ndo wote wako hivyo, na wakati hiyo si sawa, bali hayo ni makosa. Watu wako tofauti.
Yale maneno ya kusema wanaume wote baba mmoja mama mmoja tabia zao ndio hivyo hivyo, hapana. Kuna wengine wanajua kupenda, kuna wengine wanajua kuhurumia, kuna wengine wanajua mapenzi, kuna wengine walimu wa dini, kuna wengine wana imani, vitu mfano wa hivyo. Sasa kutokamana na sababu hiyo, wanawake kwa vile wanavyopenda kupita kiasi, unamkuta mwanamke anaolewa mke wa pili, alafu yeye anatelekezwa. Na hawa ndo wanaonajisi ukewenza hawa wanaume wa hivi. Kampata mke mwingine, sasa mke wa zamani hana thamani, mke wa zamani hana huduma. Sasa huyu mwanamke baada ya kuona kasoro za mume wake, hana msimamo katika mahusiano, anaanza kusema kabla hajaoa hakuwa hivi, kwa hiyo huyu atakuwa amefanyiwa mambo ya kishirikina tu huyu. Hapana, usiamini kila kitu ni mambo ya kishirikina, ni akili yake. Mahusiano yalivyo, mwanaume yalivyo, hana msimamo isipokuwa dini ndio itamsababisha kuwa na msimamo. Wanawake wako tofauti tofauti. Unamkuta mwanamume bila kushawishiwa anaweza akapata mwanamke mwingine, akaona mwanamke mwingine ana uzuri ambao mkeo wa zamani hana. Sasa kile kitendo akienda kwa yule huona kama anapata utulivu mwingi. Sasa kitendo hicho anapoteza mapenzi kwa huyu wa zamani, ambalo hilo ni kosa. Ndo maana tokea mwanzo itakiwa aoe mtu ambaye anampenda, na mwanaume asibahatishe wake zake wote, atafute wale ambao nafsi yake inapenda, na hii ni katika nusus za Al-Qur'an Al-Karim. Lakini hilo moja. La pili, kuna baadhi ya wanawake wanaingia kwa kasi mbaya, lengo lao ni kumtoa mke wa zamani aishi yeye, na hii ni roho mbaya. Kwa hiyo unakuta wivu wake ni mkali, mbua mume wake hataki aende kwa mwenzie. Mume akiwa hana msimamo, hastakim kisawasawa, anaamua kumridhisha mke wake katika njia ya makosa, tahamakia, anaanza kumchukia mke wa zamani na kumtesa. Hii ni shida kubwa sana. Sasa ushauri uliokuwepo, ukimwona mume yuko hivi, usimkatie tamaa kwa haraka kwamba basi tena. Chukua hatua ya mwanzo, hakama min ahliha, kaa na ndugu zake, kaa na familia yake. Ukishakaa na familia yake, mwenzangu kanibadilikia, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, atabadilika inshallah. Akiwa hataki tena kubadilika, mpeleke sehemu za vyombo vya sharia. Manake kuna baadhi ya wanaume anafanya kukuambia kwamba wallahi mimi najihisi sikupendi, mimi sikupendi. Angalia maneno haya, unamkuta unaambiwa hivi, mimi yani sitamani hata kuwa na wewe, yani siwezi kama nitaishi na wewe, yani sijisikii kuwa na wewe, najikuta na kuchukia tu. Sasa hapo mtu ashakwambia hakupendi. Unajua kuna kutamani, sasa ile kutamani kushaisha, upendo hamna, anakuona si mtu sahihi kwake. Wewe bado unalazimisha, hujaelewa tu, unapenyeza message. Kwa hiyo unamaanisha nini? Maliza sasa. Mwanaume ana haya, anaogopa kukuambia tuachane. Utamkuta anaanza mfamaji haishi kutapatapa. Mimi nahisi labda nina kitu, labda nina jini mahaba, labda nina, labda nina. Mara nyingi unakuta hakuna chochote isipokuwa mapenzi yameisha, anaishi kwa kulazimisha. Na wewe ushaona hali hiyo, unaanza kumwambia mtu Mwenyezi Mungu atakuadhibu, Mwenyezi Mungu atakuhukumu, ushanipotezea muda wangu, sasa nitakwenda wapi? Wewe mwenyewe hujisikii vibaya kuishi na mtu hakupendi. Ukimwona mtu hakupendi, basi usilazimishe, utaishi kwa mateso. Kila kitu kwako atakiona kibaya, hata ujipambe vipi. Yuko mwanamke mmoja zamani alikuwa akinielezea mambo mengi, maskini, mume wangu hanipendi, hata akilala na mimi anajisikia vibaya baada ya kumaliza haja zake, lakini inshallah Mungu atambadilisha. Nikamwambia huyo kwanza alimuoa yuko ndani ya nikabu, kaambia unaona matatizo hayo. Siku akajidanganya, ngoja nijirembe aje anione uzuri.
Akajipaka mapiko mapiko. Yule mume alipokuja tu kaangalia pembeni, hataki hata kumwangalia. Anasema, ustadhi, nilikimbilia toileti kwenda kunawa mahina yote, nililia huko chooni. Niliona talaka kwangu ni neema. Kwa nini afikie hapo? We ni binadamu, we si mnyama. Macho yake yanamdanganya, haoni uzuri wowote kwako. Wako wengine wana uhitaji uzuri wako. Wako wengine watakuona una umuhimu kwao. Kila mtu ana macho yake. Sasa kaa naye, akiwa bado hajalainika baada ya kumweka vikao, nenda kwa kadhi. Ukifika mwambie kadhi, mume wangu anasema hanihitaji, na mara nyingine anasema watoto si wake. Athibitishe. Akithibitisha kwamba tu mimi simpendi lakini watoto ni wangu, basi uhusike hata ustawi wa jamii au mambo ya kisheria kwamba hawa watoto walee. So ni mtihani aliokupa wewe, sifa yako ni kulea, lakini yeye sifa yake ni kutafuta. Usipate tabu na hawa watoto. Hilo la kwanza. La pili ambalo ni jambo muhimu zaidi, pia upate cheti chako cha talaka, cha kuachwa. Asikuache hivi hivi na asikae na wewe mahia mutallaka mahia mutaza, hujulikani umeolewa umeachika, hasemi kitu, haishi na wewe, hakuhudumii. Basi akupe karatasi mbele ya kadhi ya talaka yako, kwa sababu watu kama hawa ibilisi anawachezea, hakusaidii chochote, anakutenga maisha yote, anakuliza, anakuliza, mara fajatan Mwenyezi Mungu anakunusuru, anatokea mtu wa maana, mtu atakaye kuhendo, analeta ushetani wake, anaanza kurudi, mimi ni mume wake na sijamwacha, hata kama alikuachia, hata kama alikutamkia maneno nishakuacha, ili kumchefua yule anayekuja. Mwisho anayekuja sema kumbe bado hujaachwa bwana, unanitia matatizoni. Unaona naye anaondoka. Sasa wanawake wengi wanateseka, wanazeeka hivyo hivyo, hataki kuniacha, lakini alishamwambia nishakuacha. Akiona amepata riziki tena anambia nitakudhalilisha, utaona kama wewe utaolewa. Hii si hisani, naye ni makosa makubwa. Kwa hiyo mwanamama, ninachotaka kukushauri, kuna kitu mnakifanya si kitu sahihi na utaendelea kuumia daima. Jali hisia zako. Ni kweli alikukuta we ni mwanamke msichana na umeshainia utamu wake, lakini hivi sasa kakujeruhi, haoni thamani yako, kakubwaga chini, anakuchiti, anakusaliti, anaenda na wanaume wengine. Usivumilie maradhi. Kwanza ukimwona ni mzinzi, mtenge, kaa mbali. Hata Allah ameweka mlango wa dharura kwa wanawake wa khulu. Mlango wa manake mwingine kakuandikia nyumba, sasa anaogopa akikupa talaka utaondoka na nyumba aanze moja. Kuna mlango wewe kujikhulu tu, waachwe. Nisikilize vizuri, isipokuwa pale ambapo unapomuona mume hakupendi, usilazimishe, usifosi, usiwe king'ang'anizi. Unatukanwa, unaletewa wanawake mpaka ndani, ana chati na wanawake kwenye simu mpaka usiku, na we kila siku machozi tu, unalia tu, unadharauliwa. Kwani we si mwanamke? Huyu inshallah dawa ni kuondoka. Na ukiondoka usiseme kila mwanaume ni mbaya, unatufanyia khiana. Chukua hatua, hatua utakayoichukua, kata mti panda mti, haraka sana olewa. Mwenyezi Mungu mara nyingine hakufungulii mlango mpya wa kheri mpaka wewe mwenyewe mlango mwingine ufunge. Huwezi wewe kupata mume upo ndani ya mume. Ukishatoka baada ya dhulma nyingi ambazo sheria inakwambia huwezi kustahimili, sheria ukiziona zinakuonesha huwezi kumstahimilia huyu, basi papo waweza ukaondoka. Ukiondoka, kama umeondoka kwa halali, bila vitimbi, bila vurugu, hukufosi talaka, nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu unakuwa pamoja na wewe. Ila kama unatoka kwenye ndoa kwa mikono yako kwa visingizio hafifu, Mwenyezi Mungu anaweza akakuwekea ngumu ukaadhirika, usiolewe. Na kuna wengi wanatembea bila ya kuolewa. Lakini kama amekutenda tu majambo mabaya kakutenda, nusra na msaada wa Allah uko pamoja na wewe, na Allah atamleta kijana ambaye hata watoto wako atawalea kwa mapenzi kuliko baba yao alivyokuwa akiwalea. Na wengi hao mpaka mtoto wa kambo anasema sisi hatujawahi kuishi maisha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Khadija amemkuta na mtoto wake Hindu. Hindu alikuwa anajifakhiri kwamba baba yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakulia mikononi mwa Mtume. Sayyida Khadija kishaolewa kabla, kanat mutazawija min qablu, lakini baadaha ameolewa na Mtume. Angalia neema aloishainia kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba mume huyu ndo kukuacha yeye ndo mwisho wa maisha. Sasa mabinti wengi hataki tena olewa, anataka tu kazi. Hawa wanaume sina hamu nao, wako wengine wazuri na watu wananeemeka katika majumba. Wewe baada ya hapo olewa, na hii ndio njia ya kumsahau. Huwezi kumsahau afu wewe umekaa single. Umezoea kwako, unaenda friji, unafungua, unakula unachokitaka. Lakini leo hii uko nyumbani kwenu mpaka baba atoe hela ya mikate. Hili litakuathiri kisaikolojia. Isipokuwa njia halisi ni kuweka milango wazi. Jamani, mimi sasa ni mjane, niko tayari kuolewa. Na atakayekuja kukuoa, fanya istikhara, mtangulize Mwenyezi Mungu. Hata kama naye atakuwa na majaribu kuliko wa mwanzo, bado usikate tamaa. Wewe hata uolewe mara 20, lakini wewe si mkosa, uko sawa. Ilo tendo la kuolewa lenyewe ni thawabu hizo. Hilo tendo la kuolewa lenyewe ni ujira, ni ibada kubwa sana. Kwa hiyo haina haja ya kudhalilika kina mama ndani ya ndoa zenu. Mwanaume mwingine mpigaji kiama, mwanaume mwingine muasherati hakuna mfano, mwanaume mwingine anakufanyia mpaka matendo machafu ya liwati, na wewe bado unavumilia. Lakini baya zaidi, inawezekana akakupiga ukavumilia, akawa anakucheleweshea khidma zako. Lakini si hivi. Nazungumza na wanawake ambaye anaambiwa sikutaki, unaning'ang'ania, nenda kwenu, na wewe bado uko hapo hapo unahangaika. Ukimaliza walimu, niombeeni dua, moyo wake tu umebadilika. Ndo hakupendi tu, sio choice yake, anaona aibu tu kukufungulia kwamba sijakupenda. Amekukashifu, alikuambia na kukashifu, kaona hajaelewa vizuri. Usikubali na wewe kuonekana katika hali duni ya namna kama hiyo. Tambua tu huyu hana maridhiko na mimi, nafsi yake haienjoy na mimi, basi bwana yaishe. Mambo mepesi, mambo mepesi. Naam, alikuwepo mwanamke mmoja nilimsifu, anaambia alikuwa anaongea na mwanaume afu akawa anajikuna hapa, yani mchumba wake. Ambia ulikuwa unajikuna nini? Ambia nilikuwa na kovu tu, ni kovu dogo hapa mkononi. Asema nilikuwa najikuna kwa maksudi ili aone asije akanchukia kwa kovu hili. Na nafikiri alikuwa na vidole 6 pia, nilikuwa nafanya hivi ili aone kidole cha mwisho. Wengine wanaficha, ndio maana baadaye mtu anakubadilikia. Ila yoyote uliokuwa nayo mueleze, mueleze, usifiche. Huyu ni mwanamke ambaye anaishi kwa kunyanyaswa na mume. Mapenzi hayahitaji nguvu kubwa, anayekupenda utamjua tu. Nacho kizungumzia ni kwamba sitaki mtu haonekani thamani yake, mume hamtaki, hamtaki hata kidogo, na yeye bado anajiweka. Na mwisho mwenzio anaendelea maisha, unakuta kashaoa mke mwingine, wanazaa, wanazaa, wewe una mwaka 15 uko ndani ya ndoa. Ukiulizwa muda gani? Tuna miaka 15. Miaka 15 unazeeka binti wewe. Mtu haiko tayari hata kulala na wewe. Unajua wewe ukizeeka watakao kusaidia watoto. Basi nenda pahala pengine, tawakal upate watoto. Ziko subira ndani ya ndoa zinatakiwa. Mume ni fakiri, ni fukara, mvumilie. Ni mkali mkali kidogo, mvumilie. Lakini ndoa ina nguzo mbili. Nguzo ya mwanzo ni mawadda wa rahma, mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Sasa ndoa yako imekosa vyote viwili, haina nguzo, iko hewa hii ndoa. Ushauri wa pili mfupi, naomba ni washauri wanangu, wadogo zangu, mabinti ambao hawajaguswa na hawajawahi olewa, kama wananisikia, watunze kwa gharama zozote usichana wao. Kuna madhara makubwa kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, utajuta. Kihakika kuoana ni jambo kubwa, na mtu akija kukuoa wewe hakuvui nguo, Anaangalia yale ambayo anaweza kuyadiriki. Atatizama mwili wako jumla jamala ukiwa ndani ya dera, ndani ya gauni, lakini hakuna viungo ambavyo anaweza akavichungulia, na hata we hutokubali. Na mtu anaweza akakuona ni mtu sahihi, lakini baada ya kukutoa nguo anakuta una mapungufu. Mfano, mtu anaweza akakuoa ni binti mdogo, lakini ya lalasaf, kuna baadhi ya mabinti wako hivi, unakuta kifua kimelala kabisa kuliko hata yule mkewe ambaye keshajifungua. Wanaume wengine hiyo hawapendi, na ili wewe ulikuwa mwari unaona haya, ulishindwa kumueleza. Lakini kitu cha pili, inawezekana wewe una matatizo ya PID, hukuwahi kuguswa, lakini ni mwanamke ambaye unatoa uchafu mwingi, unatoa harufu nyingi. Huu ni mtihani sasa. Lakini pia inawezekana kizazi chako kiko mbali. Sasa nisikilize kwa umakini. Mwanamume akikuoa wewe kisha akakukashifu akakuta hali hizi, lakini kama ulijitunza mdogo wangu, atakupa udhu. Kama hujajitunza, kuna mambo hukuyafanya, utalaumiwa. Kifua chako watu washachezea sana, ndo unakuja kwa shekhe kama mie. Hata hizi harufu hizi hajui kama ni maradhi, anakutia tuhuma kwamba huu ni uzinifu, ulikifiri, hukuwa mtu mzuri wewe. Hata kama unashindwa kustahimili naye, ukipata pain, maumivu, anaona we mwizi tu unamuibia, hakupi heshima. Lakini kuna baadhi ya watu wallahi, kamkuta mke wake mwari, lakini kifua hako nayo, anamstahimilia kwamba anampa udhuru kwamba hili jambo hajaomba, ni kadari ya Mwenyezi Mungu, wacha nimstiri. Na hii ndio stara ya hakika. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, anayemstiri Muislamu Mungu atamstiri, anamstiri mke wake. Lakini akamkuta ana hali hizi, anasema pengine kwao alikuwa mdogo, hakuweza kufundishwa kujisafisha, kuwa tanadhaf, kuwa na usafi, sio nadhifa huyu, au otherwise atakuwa na tatizo la maradhi, basi akaanza kukutibia. Lakini pia kuna baadhi ya mambo anaweza akakuta hakuridhika nayo, lakini anakumbuka alivyokupata kwamba wewe katika dunia hii ni zawadi yake amewekewa na Mwenyezi Mungu, kakukuta mtoto mdogo, basi hasa awe na imani, anasema pengine kuna siri mpaka Mwenyezi Mungu kuniletea mtu kama huyu, pengine itakuwa sababu ya kufungua riziki yangu, pengine kadha wa kadha. Kwa kweli hili somo la wanawake kujitunza hili ilitakiwa nilizungumze peke yake ili kupeleka ujumbe katika jamii upate kuingia katika fahamu, kwa sababu hivi sasa nawasikitikia mabinti bure bure, wanachezewa, wanaharibiwa. Hili ni kosa kubwa, hizi si mila zetu. Mtanisamehe kwa sababu kidogo maneno haya ni makali kidogo, lakini kwa kweli jamii inayotuzunguka haya yote tunayaona. Kuna baadhi ya watu wananyanyaswa tu, wanatuhumiwa uhuni ambao hawako nao, kwa kushare tendo siku moja tu heshima yao ishashuka. Kwa hiyo wasia wangu wa leo, wamama ambao wananyanyaswa ndani ya ndoa, hakuna haja ya kunyanyasika tena, wachukue maamuzi, lakini maamuzi yaliokuwa yana sheria, na wasifanye wenyewe, washirikishe ndugu zao. Lakini na mabinti hawa kwa kweli wanataka kuharibiwa umri wao, wasikubali. Usiwe na boyfriend. Usiwe na boyfriend. Mtu yoyote akikwambia nakupenda, mwambie nenda akamwambie babako na mamako. Alafu atume wazee wake, itakuwa ni matusi. Atume wazee wake waende kwenu, asikufesi yeye. Na usione haina neno, ukisikiliza neno lake moja la pili tayari utaharibiwa. Usikubali, kwa sababu na wewe unahitaji. Hayo mambo yapo, usiwe na haraka, yatafanyika kwa wakati sahihi. Utajichanganya wewe, ukishaanza kuziniwa utaweza ukamkuta mume ndio hivyo, unaanza kukompea, huyu hakuwa kama yule. Lakini ukiwa umejitunza mwanangu, ukifika huko basi huyo baba wa watu kama si baba imara utaona ndo hivi hivi, kama yuko imara utaona ndo hivi hivi, utapata utulivu. Kuna baadhi ya wanawake wameolewa na wazee wa umri mkubwa, Na unamkuta mume wake kafeli miaka tele, hawashiriki ibada hiyo, lakini anastahimili tu. Unajua kwa nini anastahimili? So hajui wanaume wengine. Sasa na wewe ukiwa kiruka njia utaaibisha watoto wako. Kwa hiyo jitunze, jitunze, na kila mzazi ambaye amesikia nasaha hizi azipeleke moja kwa moja kwa watoto wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na pale ambapo nimeongea maneno pengine si mazuri, ni makali, basi inshallah kheri, naomba nichukulie ni udhuru, na kama nimeongea maneno mnaona yana faida, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo langu ni kuitengeneza jamii wala si kuiharibu. Tukija kupata fursa tutakuja kuzungumza, je, yule ambaye ameteleza, kwa sababu kuteleza nako ni ubinadamu. Mazingira magumu yanaweza akamsababisha mtu akapata hasara hiyo ya kupoteza usichana wake. Huyu naye tunalo la kumshauri inshallah, na akatengenekewa, kwa sababu nasaha ni za watu wote, na kazi yetu sisi ni kulea nyoyo. Wenzetu wanajenga majumba, sisi tunajenga nyoyo zimtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hii ni kazi kubwa. Wacha leo tuweke koma hapa, another day inshallah tutakuja kuendelea biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum, alafu minkum wa minkunna.